Yes, mambo ni moto kweli kweli. Bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa channel hii ya East Finest, mlango huu mzima kabisa wa afya, nami pia niko poa kabisa, mambo ya fresh, mambo ya balabala kama kawaida. Niko hapa kuleta habari nzito kweli kweli, na hii ni habari ya moto kweli kweli, utakuwa wa kwanza kuisikia katika channel hii pendwa ya East Finest. Na hii ni habari ambayo inakuonyesha wazi kabisa kwamba Harmonize siku ya jana ameweza kutoa support kwa msanii huyu kutoka nchini Rwanda pale Kigali, katika msanii huyu wa kizazi kipya katika nchi ile ya Rwanda. Bwana, ni msanii gani ambaye Harmonize ameweza kumpa support siku ya jana, na ni pia ni support gani ambayo Harmonize ameitoa kwa msanii huyu wa nchini Rwanda? Tuungane mwanzo hadi mwisho ili kujua kiundani zaidi kuhusu habari hii kwa kina, na pia nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba kama bado hujajiunga na sisi, hakikisha unafanya hivyo kwa kubonyeza alama nyekundu hapo ndio subscribe, utafanya wewe karibu na sisi na sisi tuko karibu na wewe, na upate habari zote za hapa town na utakuwa mjanja kila siku. Bwana, mimi langu jina naitwa Chapo. Let's go to the update. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba hii ni habari ya moto na ni habari ambayo inaonyesha wazi kabisa kwamba Harmonize na timu yake nzima ya Konde Gang Music Worldwide wameweza kumpa support kijana huyu kutoka nchini Rwanda, nazungumzia pale Kigali. Bwana, huyu ni msanii ambaye ametimiza miaka 10 katika nchi ile ya Rwanda katika swala lake la muziki wa kizazi kipya katika nchi ile ile ya Rwanda. Sasa ni msanii gani? Huyu ni msanii ambaye afahamika la BRUCE MELODI. Watu wengi tumekuwa tukimfahamu akiimba nyimbo zile za kubembeleza na nyimbo zile za mapenzi kweli kweli katika nchi ile ya Rwanda, na wadada wengi wamekuwa wakimfuatilia sana huyu jamaa kwa sababu ya muonekano wake, kwa sababu ya nyimbo zake ambazo anazitunga katika nchi ile ya Rwanda, ukizingatia anatumia maadhi ambayo anatumia Mbosso katika nchi hii ya Tanzania. Bwana BRUCE MELODI ametimiza miaka 10 ya mziki katika nchi yake ile ya Rwanda, na hivyo basi siku ya tarehe 6 mwezi huu wa 11 anafanya party kidogo pale katika mji ule wa Rwanda, katika mji ule wa Kigali. Hivyo basi watu wamekaa tayari kweli kweli kusubiria kuona wazi kabisa BRUCE MELODI akifanya show yake hiyo siku ya tarehe 6 mwezi huu wa 11 mwaka 2021. Na pia vile vile watu wameshangaa kuona wazi kabisa mtu kutoka Afrika Mashariki ambaye ni Tanzania ambaye ni Harmonize ametoa sapoti kubwa kweli kweli kwa msanii huyu kutoka nchini hili Rwanda ambaye ni BRUCE MELODI. Sasa Harmonize ametoa sapoti gani na ametoa kitu gani ambacho kimeshangaza watu wengi mpaka kwenye mitandao ya kijamii watu wamekuwa wakimzungumza sana Harmonize, na mpaka BRUCE MELODI mwenyewe ameweza kushangaa kuona wazi kabisa kwamba Harmonize ana show love kwa wasanii wachanga na ana show love kwa mataifa mengine katika bara hili la Afrika. Sasa nikumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba Harmonize yupo nchini Marekani kwa ajili ya tour yake ile ya mwezi tour, na pia vile vile yupo kwa ajili ya kutengeneza ngoma yake tofauti tofauti katika nchi ile ya Rwanda. Na pia tunaona wazi kabisa kwamba siku ya juzi aliachia kionjo cha ngoma yake ya Singeli ambayo ameimba Kiingereza mwanzo mwisho, na watu wengi wamekuwa wakishangaa kuona wazi kabisa kwamba hiyo ni Singeli ya Kiingereza ambayo inafahamika kwa jina la Wishes. Lakini hilo sio swala, swala ni kwamba siku ya jana katika mida ile ya saa 6 usiku aliweza kuposti picha ikionyesha wazi kabisa kwamba yeye yupo na Eddy Kenzo wakiwa katika mtaa ule wa Marekani, katika mtaa ule wa Miami, wakiwa wanafanya matembezi yao, na wamekuwa wakijirekodi kwamba wanataka kutoa shout out kwa BRUCE MELODI na kumtakia heri na safari njema kwelikweli katika kutimiza miaka yake 10 hiyo katika swala hili la mziki na burudani kwa ujumla. Hivyo basi Harmonize alikuwa na Eddy Kenzo na pia vile vile walikuwa wakijishoot video na kuongea maneno haya. Waliongea kwamba tunakupa hongera kaka yetu BRUCE MELODI, na hakikisha tunafanya hivyo kusupport mwanzo hadi mwisho ili ujue thamani ya wanamuziki kutoka barani Afrika Mashariki. Wanaonyesha wazi kabisa kwamba Harmonize ana ubaguzi wowote. Hivyo basi mtu yoyote ambaye anafanya muziki mzuri, basi kwa Harmonize na timu yake nzima ya Konde Gang watasapoti kile kitu ambacho anakifanya huyo mwanamuziki kutoka nchi hizi za Afrika Mashariki, hususan katika nchi hizi tano ambazo zinapatikana katika nchi hizi za Afrika Mashariki. Bwana, mambo ni moto kweli kweli, inaonyesha wazi kabisa kwamba Harmonize anasapoti muziki wa vijana wengi kweli kweli katika tasnia hii ya Bongo Flava na tasnia hii ya muziki kwa ujumla. Lakini ukiangalia kwa upande ule mzima wa WCB ama upande ule wa Diamond Platnumz na Rayvanny, hajafanya chochote kumuishi kaka wao huyu ama kuishi kijana wao huyu BRUCE MELODI kutoka nchini ya Rwanda Kigali pale, kwamba hata kumpa hongera kutimiza miaka 10 katika muziki wake huo wa kizazi kipya katika nchi ile ya Rwanda. Lakini wao kama wao timu nzima ya WCB wameweza kukausha kabisa kabisa. Hivyo basi hakuna shout out yoyote wala hakuna support yoyote ambao wamempa kijana mwenzao huyu kutoka nchi ile ya Rwanda. Hivyo basi tunaona wazi kabisa kwamba BRUCE MELODI yeye kama yeye amemshukuru sana Harmonize na timu yake nzima ya Konde Gang kuonesha wazi kabisa wana show love na wanatoa support kwa vijana ambao Wapo katika tasnia hii ya muziki na burudani kwa ujumla, hususan katika bara hili la Afrika na nchi hizi za Afrika Mashariki, nazungumzia Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, Tanzania. Bwana, mambo ni moto kweli kweli, na wazi kabisa kwamba Harmonize yuko vizuri kweli kweli na anazidi kutoa support kwa vijana wengi kweli kweli katika nchi hizi za Afrika Mashariki, ukizingatia kwamba siku ile ya juzi amekuwa na Eddy Kenzo, na Eddy Kenzo anaandaa nyimbo yake mpya kabisa akiwa amemshirikisha Eddy Kenzo kutoka pale nchi ya Uganda. Hivyo basi Harmonize habagui wala bachagui, mtu yeyote akiwa na kipaji kizuri cha muziki basi yeye anapita naye na anasupport kile kitu ambacho anakifanya katika muziki wake huo katika nchi hizo tofauti tofauti. Lakini ukiangalia upande ule wa WCB hawafanyi hivyo kabisa kabisa. Watu wamekuwa na chuki nyingi kwa upande ule wa WCB, na inaonyesha wazi kwamba upande ule wa WCB wanataka wao kama wao watoboe peke yao ama wafanikiwe peke yao katika swala hili la muziki na burudani kwa ujumla. Lakini upande ule wa Konde Gang wanafanya support na wanatoa support kwa vijana wote ambao wanafanya muziki mzuri katika kizazi hichi cha burudani na muziki kwa ujumla. Bwana, mambo ni moto kweli kweli, na Bruce Melodie ameonyesha wazi kabisa kufurahi kuona wazi kabisa kwamba yeye kama yeye Bruce Melodie amepokea shangwe hizo na amepokea shout hizo na support hizo kutoka kwa kaka yake huyo Harmonize na timu nzima ya Konde Gang Music Worldwide. Ukiangalia hiyo picha ambayo inacheza hapo utaona gundua kwamba Bruce Melodie ameanza kwa post siku ya leo ikionyesha wazi kwamba yeye yuko Harmonize yuko na Eddy Kenzo wakiwa katika mtaa mmoja wanazungumza na akiwa wanafanya matembezi yao na wakiwa wanatoa support kwa kijana wao huyo Bruce Melodie, na kutaka Watanzania wengi waweze kwenda hapo kusupport kile kitu ambacho anafanya Bruce Melodie katika uwanja ule wa Kigali Arena. Lakini sio Harmonize peke yake, hata tumeona naye Mr. Ben Pol amekuwa akisupport muziki ule anafanya Bruce Melodie, na amekuwa akiposti cover zake, amekuwa akiposti muziki wake ambao anafanya Bruce Melodie kutoka nchini ile ya Rwanda Kigali. Hivyo basi Bruce Melodie amemshukuru naye pia amemshukuru Ben Pol, na Ben Pol amewashukuru watu wote kuona wazi kabisa kwamba wanasupport muziki wa Bruce Melodie kutoka pale nchini Rwanda Kigali. Bwana, mambo ni moto kweli kweli, inaonyesha wazi kabisa kwamba Harmonize achague bagui wala yeye ana msalie mtume katika swala hili la muziki, anafanya show show show. Hivyo basi Bruce Melodie ameweza kutoa posta yake ikionyesha wazi kwamba siku ya tarehe 6 ndipo atafanya uzinduzi wake huo wa kusherehekea miaka 10 katika muziki, na pia vile vile atafungua milango yake saa 4, saa 10 usiku, saa 10 jioni, na pia vile vile ameweka viwango vya wazi kabisa katika kuingia katika kumuona katika kutimiza miaka 10 yake hiyo ya muziki katika nchi ile ya Rwanda. Hivyo basi kiwango cha kawaida ni faranga 10,000. Kiwango cha kawaida kulipia tena kawaida ukiingia mlangoni pale ni faranga 15,000, lakini kwa upande wa VIP ni faranga 20,000 kwa upande wa VIP, lakini ukilipia mlangoni unalipia ni faranga 25,000, lakini kwa VVIP nazungumzia wale very very important people ni 150,000 kwa faranga hizo ama fedha hizo za Kigali ama Rwanda. Bwana, mambo ni moto kweli kweli, na watu wamekuwa wakisapoti mziki ule anafanya Bruce Melodie katika nchi ile ya Rwanda. Bwana, mimi sina mengi ya kuongea, kisha natoa comment yako swala hili, na pia kisha na like, una share na usisahau kubonyeza alama nyekundu hapo ndio subscribe. Bwana, mimi langu jina ni Chapo, next time tutakutana. I'm out. Peace. Bye bye.